Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Buyenzi, barabara ya 13 namba 30, Masjidul Jamia. Shamsuddin TV imefika hapa kukuchukulia tasfia, ama kwa Kiswahili wanasema mchujo wa ambao watashiriki katika fainali za mashindano ya Qur'ani tukufu ambayo yameandaliwa na Frères et Sœurs Musulmans. Ndugu zangu, ni mashindano ama ni tasfia ambayo inafanyika hapa. Tunakuomba kwa heshima zako, karibu ungana nasi kushiriki ama kuangalia vijana ambao wanapambana kwa ajili ya kuingia fainali za katika hayo mashindano ya musabaka wa Qur'ani tukufu. Ifahamu ya kwamba mashindano haya yanafanyika ni ambao wamehifadhi Qur'ani kamili juzu 30 peke yake. Hivyo karibu, ni Ishaqa Lut nikiripoti nikiwa hapa Buyenzi, Shamsuddin TV.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن ربي، نور دربي وأماني. شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن ربي، نور دربي وأماني. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حورت مجرى. شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن ربي، نور دربي وأماني. شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن ربي، نور دربي وأماني. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليل.
Kwa majina ni Hakizimana Musa maarufu Pedaya, ni msimamizi wa Anusra TV na kiongozi pia wa Nusra TV, lakini pia siko peke yangu katika Nusra TV, tuko wengi mashallah. Niko na shekhe wangu bwana Isa Abu Mansur na wengineo pia viongozi ambao tunashirikiana nao, kamerameni na wengineo. Kwa hivyo leo kilichojiri hapa ni tasfia ambayo inatupa mchujo wa kuwapata wale watakaoingia fainali. Kila mara huwa tunachukua washiriki 20 kwa kila mwaka. Kwa mwaka jana tuliweza kuchukua washiriki 20 kama mlivyoweza kufuatilia, na musabaka ulikuwa mzuri mashaallah katika sale ya markazi. Lakini kwa kuzungumzia tu kama maandalizi kwa mwaka huu na mwaka jana pengine utofauti, alhamdulillah katika huyu mwaka tumejitahidi kuboresha mambo mengi katika tasfia tofauti na miaka pia iliyopita. Kama mwaka juzi tulizunguruka mikoa ya Burundi, lakini mwaka jana tulifanya tasfia katika mtaa huu wa Buyenzi, barabara ya 7 msikitini pale kwa Sheikh Dunia. Na mwaka huu 2023 ambao ndo msimu wa tatu, tupo hapa katika Masjidil Jamia, barabara ya 13 Buyenzi, panafahamika na kuzoeleka kwa marehemu Sheikh Yusuf Mahmud, Allah amrehemu. Kwa hivyo changamoto hazikosi, mwaka jana zilikuwepo na huu mwaka pia zipo, lakini pamoja na haya tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hatua tuliyoifikia inatofautiana na hatua ya mwaka jana, hasa kwa idadi ya washiriki na maandalizi, yani vifaa mbalimbali na mengineyo insha Allah. Fainali itakuwa tarehe 6 mwezi wa 5 katika sale kubwa ya Markaz. Zawadi zimeandaliwa na tunatarajia zawadi zitakazotoka zitakuwa tofauti au zaidi ya zile zilizotoka mwaka jana, kuanzia wa kwanza mpaka wa tano, hata na ya wale walioshiriki, kwa sababu wanaoshiriki pia huwa tunawapa ile frais de participation, asitoki bila kupata angalau bahasha ndogo na yeye maadamu anachokiomba ni dua Waislamu, lakini pia vile vile sapoti na nasaha, maelekezo tutakapokuwa labda tukupatia au tumekwama, tuweze kuzinduana inshallah, ili jambo liendelee. Tunatarajia jambo hili liwe likubwa, lifikie kwenye hatua ya kwenda uwanja wa mpira, uwanja wa taifa, Stade Intwari, ex Stade Prince Louis Rwagasore ifikie. Tumeandaa stade imejaa Waislamu na washiriki ili tufikie katika nivo za wengine. Wenzetu wako mbali, tunafuatilia Tanzania na nchi zingine, na sisi tunapenda tufikie kwenye hiyo nivo insha Allah. Tunaomba tusapoti na dua na watu watupe nasaha insha Allah tuweze kuendelea vizuri. Tunakushukuruni sana, barakallahu fikum jamia wa jazakumullahu khair, wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.